Yani wanapiga msele yani wanapiga msele na pikipiki yani kwenye mpunga yani unaona si mwaka wa mchezo.
Wanapiga mchele na pikipiki.
Yani kwenye mpunga uliochipua wanapiga msele mle kukavu mama. Unafikiri mwaka wa mchezo huu.
Wabongo hawajai feli.
Huu mwaka sio wa mchezo huu. Watu wanasema David boy ingerudi hata nyunyizie, lakini kwa hali ama hii.
Mwanangu jana sijui juzi nimeangalia posti moja ya Ubaruku hivi. Mwanangu yamekauka mashamba Mnazi Mmoja kule mpaka sopo.
Ploti zote zile kukavu, yani ploti kukavu zile ploti.
Yaani mwanangu show mwanangu, lakini sio mbaya mwanangu, kuna watu wanakula maisha mwanangu.
Yani huu mwaka huu kuna watu wanatoboa, kuna watu hawatoboi. Ndio huu mwaka ulivyo.
Yaani kuna watu mwanangu katika list ya watu ambao wanatoboa wapo mwaka huu watakula maisha.
Wapo wakula maisha wapo. Ila huu mwaka kizinga.
Ila ukiona mwanangu umepata hata kutumia toko 10 mwanangu sio mbaya.
Sasa manangu sasa kuflow kufuatilia wote mpaka utoboe upate hata hizo 10 sasa ndo. Ndo kizinga. Kwa chakula cha umbu usiku mchana, zamu zote uzingatie.
Aisee, sio kazi ndogo mwanangu, show yani.
Mwanangu sio mchezo mwanangu, yaani mwaka.
Mwanangu, lakini sio mbaya. Kibabe, tutafika kibabe.
Yaani wewe umesahau tena kipindi kile walikula mpaka nyasi.
Sana mwanangu. Hapo uzuri hii njaa lazima huu mwaka ni kama ule mwaka wa 2000.
Yaani kuja kurudi mwezi wa 5 amefunga imeiva.
Ule yaani mwanangu watu walilima lakini mwisho wa siku wanarudi na nyasi kama nyasi.
Ndio sio mchezo.
So mchezo mwana.
Huu mwaka huu sijui tusubiri tuone huu mwaka unakaje.
Ongea na watoto wa Dodoma wale, tukaangalia hali za Dodoma huko sasa tukatobolea maisha huko.
Kule mwanangu wanatoboa kwa sababu kule wanalima mtama tu mwanzo mwisho, wana itikadi za Kisukuma.
Huu mwaka mwanangu mtama una soko kinyama mpaka sopo.
Hapo kwanza sasa hivi mwezi wa 3 pisi tu ukiita geti inakuja chapu bila hata kupinda yani.
Yaani hela inajijia bila taratibu.
Inakuja chapu bila hata kupinda hata kama babu yake mizengo pinda yani.
Wala kwa mtama tunaudharau lakini mwaka unaonekana unadili kinyama.
Mbona mwaka huu tutasaga tu. Ugali wa mtama tutakula.
Hata kula mwanangu bwana makao mwanangu changanya kutaka kucheza na harusi zenu nyinyi bwana, nyinyi si tutakula tu ugali kudeshedeze.
Akatangaza mbona mwaka vibabe. Baba bwana nikaacha tukafungua studio, mimi sieleweki mwanangu.
Dogo wewe unataka ugaidi na kuoa dogo. Wewe kama unaoa oa tu. Wewe dogo bora usomeki wewe.
Sasa unaposti mambo mpaka wenyewe chuma, uone mlingoti chuma, bendera chuma.
Yo dogo nataka ugaidi kuoa dogo, unaogopa majukumu au?
Dogo usikiliza, yani dogo nikwambie kitu.
Yeah.
Yaani unapokichukua chuma unakiweka ndani na maana kwamba uwe tayari kukiangalia angalia muda wote na kinataka mahitaji ya kutosha, yaani kinataka vitu fulani hivi ambavyo
Ya kwenda.
yaani kuja kwako kikuvutie, sio kinakuja kwako kikuvutie tena
Sasa uzuri hali sasa anakuwa anajua hali ya mwaka huu.
ila kweli yale ya chanya.
Kwa sababu sasa hivi yeye mwenyewe anaonyesha mazingira ya mwaka huu bwana magumu. Kwanza kitendo cha yeye kuolewa tu anashukuru Mungu kwamba wanaume wachache sana ambao wakati mgumu wanatafuta mke wa kuoa.
Kweli wanaume wachache. Kwa miaka hizi kuna wachache sana. Mbona maamuzi kama haya?
Sio mchezo. Kwa hiyo wewe dogo wewe kiangazi tusambazie kadi hizo.